Hello, my good people. I'm here again. I'm back. Anyway, if you have not subscribed for me, kindly subscribe for me. Nisubscribe na eka like kwa hii video. Anyway, my good people, we are here to tell Senior Dave, make sure tumepata huyo pastor. Yes. Na ni kama hata sijui mliruhusu aje kupea huyu msichana simu. Ile time mlichukua hiyo simu mkaisanitize, mkapata iko na mambo mengi, mkapata hadi gani haiko, hamungempea hiyo simu. That's the only mistake yenye Senior Dave ulifanya. Kumpea hiyo gun, hiyo simu, I'm sorry, simu. Kumpea simu na bado hata hamjapata mahali gani iko. Hapa kitu ya muhimu it's the gun. Niliona wengine wakisema oh, 100,000 zenye alitumiwa kwa party day. Hiyo pesa hata haiwezi kuwa ya maana. Yes, but ukipata hiyo gun, it's good we go for that money also. Maana hiyo ni pesa mingi. Hiyo ni pesa ingesaidia mahali hata mission ya Zanzibar. But anyway, look for that man, look for that pastor. Sijui ni pastor wa aina gani huyo, but make sure you know the communication of this girl. Huyo mwanamke yeye ndo anaendelea kumuelezea chenye mnapanga. Mkipanga yeye anamwandikia hata ka message, anamwambia hata hiyo mkienda kwa hiyo hoteli. Yeye alimwandikia akamwambia tunakuja na wao, na mwanaume akaepa. So itakuwa ngumu sana kupata huyu mwanaume na itakuwa ngumu sana kupata hiyo gun because huwezi jua what kind of this man is. Sisi tumeona tu amesifiwa pastor, ametuambia ni pastor, but we are not sure kama huyo mwanaume ni pastor. Huenda ikawa hata ni gaidi, huenda ikawa hata ni ama hata ni mchawi. Huenda kawa hatuwezi jua ni nani. Naweza pata ni gaidi na ni mtu mwenye anafanya mambo maovu. Upate hiyo gun, ameenda nayo, ameua nayo mtu, amefanya nayo maovu mahali fulani. Kesho na kesho kutwa, Officer Jared ni kufungwa unafungwa. Maana hiyo gun it's written under your name. Hakuna venye tutaanza kumtrust ati ni pastor, maana hatujui anahubiri wapi, hatujui ni pastor wa wapi. Hatuwezi anza kumwamini huyu mwanadada. Tuanze kumwamini kuwa ni pastor, hakuna kitu atafanya. You take step very fast, make sure mmemtafuta huyo mwanaume, make sure mmepata hiyo gun. Then from there hata mkimwachilia yeye aone chenye atafanya, aone vile atajipanga, aone kama ataenda kutafuta huyo pasta wake ama ataenda wapi, hiyo atajipanga yeye mwenyewe, hiyo haitatuhusu. Chenye kinatuhusu hapa it's only that ako na gun na hiyo gun ni ya Officer Jared. Na it's even written under Officer Jared's name. Hiyo ndo dangerous thing. Na mnajua ikienda ifanye maovu fulani, kwisha Officer Jared. Hiyo kesi ni kama wewe ndo umeua, kama itaua wewe ndo umeua. Anyway, my good people, tuendelee kuomba, tuendelee kumwombea Officer Jared juu vile mnamuona hata anakaa ako disturbed so much. Hata kwa akili ni kama amekuwa disturbed, amekorogeka na hataki hata kuona huyu msichana mbele yake. Ameamua akabeba kila kitu. Unaona bagi ilikuwa imejaa, imejaza vizuri, alibeba everything, akaamua kuwa acha nipaki na nipaki na maisha yangu. Anyway, tuendelee kumuombea, tumuombee sana, maana ukitendewa kitu zaidi ya mara moja, huenda akaruhusu hope kabisa, huenda ikamtoka kabisa hadi akaamua yeye na wanawake it's two different way, watembee kule pia akitembea huko, which is not good. Hiyo itakuwa ni kitu kibaya sana. So ni tumuombee, Mungu aendelee kuwa naye na arecover very fast, maana 2 months, 2 months iwezi ikamuumiza sana. 2 months anaenda recover, anaweza recover very very fast na apate mwingine. Anyway, tumuombe na tuendelee kuombea team Senior Dave mahali wako wote. Mnaona mambo ni mengi, kazi ni mingi yenye Senior Dave anastahili kufanya. Anastahili ku sanitize watu ndio tujue wazuri ni wepi na wabaya ni wepi, so that unaweza pata uko hapa tu umekaakaa hivi ukapata your so called partner ama mpoa wako ako mahali kidogo kidogo, unamuona kwa Senior Dave anakuwa sanitized we na ako na mwingine juu mnaona mambo ni magumu. Mmesikia Debbie ametuambia yeye mwenye anajua kabisa ni mwanamke halali wa Officer Jared ni Kipkoech. Hatujui sisi, tumeyasikia, hatujui kama ni ukweli, kama Debbie anadanganya, but sasa mtu mkubwa kama Debbie hawezi kuja akakaa kwa kamera aanze kutuambia Kipkoech alitoa wapi Kipkoech. Anyway, hatuwezi anza kumjudge. Unaweza pata huyu Kipkoech alikuwa ni mpenzi wa kitambo, hiyo kitambo ya 2 months. Anyway, sijui kama 2 months ni kitambo, but pia ni kitambo. Unaweza pata alikuwa naye after 2 months wakaachana, akapata mwingine, na huyu mwingine ndio huyu pia, unaona vile yako. Huyu naye ni shetani, mi sijamuona vizuri, hata kama wengine wameanza kumhurumia, oh, msimjudge, oh, muangalie vizuri, oh, muongeleshe kwanza. Sasa tunamuongelesha nini? Hiyo ya kumuongelesha ndio mi sijui. Maana mtu anaenda to an extent ya kubeba bunduki, ile kifaa yenye anajua this is a very dangerous thing, haistahili kutembea hivyo ovyo ovyo. Anadanganywa kiutoto, anaambiwa kuwa we nenda ukalete ile bunduki, ati ukiniletea nitairoga, huyo mwanaume haezi kuacha, na anabeba tu. Huyo mtu si mtu wa kukalisha chini kuongelesha, maana si mtoto mdogo. Ingekuwa ni mtoto wa 5 years huyo, unajua yeye atakimbia, hata ataambiwa enda ulete nikupee peremende, anatoa mbio na anaenda analeta. Lakini ona huyu mwanamke ni mtu mkubwa na akili zake, anadanganywa tu kiurahisi tu. Hata wewe ukiona bunduki na mapenzi zinaingiliana wapi? Bunduki na mapenzi zinapatana aje? Anadanganywa tu polepole tu, ati we nenda akavaa nguo yake ukuje nayo, mimi nitairoga. Au ukienda ukiongea tu ukikohoa, anaitika. Surely huyu ni mwanamke mwenye hastahili hata kuongeleshwa, ni arudishe hiyo bunduki, aachiliwe, atembee, afunzwe na ulimwengu.